Wakina baba, rudini kwenye familia, ninyi ni nguzo. Njooni kanisani, ninyi ni nguzo. Twendeni kwenye jamii, ninyi ni nguzo. Tunataka nguzo imara, thabiti.
Padre Erasto Kamugisha ni dekano wa dekania Mtakatifu Agustino Ukonga na ndiye mwezeshaji katika siku hiyo ya kufunga mwaka kwa UWAKA dekania Mtakatifu Monica Kibaha. Hapa anawaomba wanaume wawe chachu ya kuvuta wanaume wengine katika kulijenga kanisa.
Tukianza pengine kuongelea habari za kanisa, labda za kumsema sema paroko kidogo, pale michango kanisani ni mingi. Sasa michango ni mingi, hutaki mjenge kanisa, msali chini ya mti. Mbona nyumbani kwako umejenga nyumba na familia yako mnakaa ndani? Mngekaa chini ya mti na familia. Ah, unajua michango mingi sana parokiani. Wewe unaenda kanisani unalisema vibaya kanisa mbele ya mwanaume mwenzio ambaye huwa haji kanisani, atakuja?
Mwanaume ni mtu mwenye heshima na adabu endapo atatumia muda wake kumtumikia Mungu na kupumzika na familia yake ili waweze kutengeneza familia iliyo na hofu ya Mungu.
Wakina baba, masikitiko yetu sisi makubwa pia kama mapadi ndani ya kanisa, hatuwaoni kanisani, na wakati mwingine kupitia wake zenu na wengine watoto wenu wanatuthibitishia pia hata nyumbani hampatikani. Tunabaki tuna masikitiko tukijiuliza, huwa mnapotelea wapi? Kanisani haupo, nyumbani haupo, wewe unapotelea wapi? Hauonekani. Ndio yule mtoto anaenda shule anapewa swali, andika wanyama watatu ambao wanatembea usiku. Mtoto anaandika panya, popo na baba. Baba huonekani.
Baada ya adhimisho la misa takatifu, mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Sixbert Koka amewataka wanaume wa Katoliki kulitumikia kanisa kwa kutoa michango na kusali, kwa kuwa ukiwekeza kwa Mungu hawezi kukuacha.
Tukimwamini na kumsujudia atatupenda zaidi, si ndio? Na tukifanya bidii atafanya nini? Atafungua milango. Sasa huwezi kufanya bidii wakati yeye mwenyewe anayetaka kufungulia mlango umemweka kando.
Adhimisho hili la misa takatifu ya kufunga mwaka kwa wanaume wa Katoliki dekania ya Kibaha ni utaratibu wa kila mwaka kwa UWAKA wa dekania hiyo kwa kumtolea shukrani Mungu na kupanga mikakati ya mwaka ujao. Mary Yuda, Tumaini Habari.